Gani kwa wasanii wengine wa nyumbani?
Kwanza kifo na actually ugonjwa wa Sajuki ndio ulinifanya mimi nianze kuwa na interest na mambo ya sanaa, kwa sababu nilikuwa najiuliza kwa nini msanii akiumwa aanze kuhangaika kutafuta misaada, wakati anapokuwa mzima anakuwa kazi zake zinanunuliwa sana na watu na tunatarajia kwamba anapata pesa. Kwa hiyo baada ya kwenda pale THT kurekodi wimbo ule, nikafanya mazungumzo na mkurugenzi wa THT Ruge Mutahaba kumuuliza ni kwa nini. Akanieleza namna ambavyo wasanii hawafaidiki kutokana na kazi zao wanazofanya. Kwa hiyo mara moja nikaanza kufanyia kazi mambo hayo. Ndio maana leo tunazungumzia stika za wasanii, sababu ilibidi niibebe hiyo ajenda ndani ya bunge ili waweze kufaidika. Lakini pili, mlisikia hoja zile za ringtones kuweza kuhakikisha kwamba wanapata fedha zao inavyostahili. Lakini pia nikawaambia wasanii ni lazima wajiandikishe bima ya afya, lazima wajiandikishe kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Nashukuru kwamba wasanii wengi hivi sasa wamejiandikisha, wameitikia ule wito wangu. Wasanii wote wa Bongo Movie walijiandikisha, wasanii wa Lekadusigite walijiandikisha. Nimewapush pia wasanii wa THT nao pia wajiandikishe, sababu isitokee sasa msanii akiumwa ni lazima atafutiwe misaada, awe na bima yake ya afya. Na hiyo ndio kitu ambacho nakipush zaidi sasa hivi, na ningeshauri wasanii wote kwa kweli, kuumwa kwa Sajuki na msiba wa Sajuki tufundishe kujiandaa kwa ajili ya maisha, kwamba leo unaweza kuwa ni msanii maarufu sana, kesho ukiumwa hakuna mtu atakayekuwepo kuweza kukusaidia. Kwa hiyo hii mambo hakuna kuomba misaada, kuomba watu watachoka. Kwa ni vizuri wajiandalie maisha yao. Na hiyo ndio wito wangu na ndio kazi ambayo nimekuwa nikijitahidi kuifanya bungeni pamoja na wabunge wenzangu. Tumefanikiwa kuweza kuformalize kazi zao. Sasa hivi kuna stika za TRA ili kazi zao ziweze kujulikana zimezalisha kiasi gani, lakini mapato yao hayo watakayoyapata lazima sasa wajiwekee akiba ili wanapotokea kupata magonjwa na kadhalika waweze kupata matibabu.
Asante sana.